Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Kwa jina ni Pauline Wanjiru kutoka kigango cha Mtakatifu Francis of Assisi, Ruiru. Mwanzo kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo katika huu msimu wa Krismasi. Nawashukuru sana mapadri wote wenye wanashikilia PMC. Bado nashukuru Father wetu, Baba Paroko, Father Charles Njoroge. Nashukuru pia PPC yetu. Nashukuru pia our local council wenye wametushikilia kuwa na sherehe hii ya leo. Nashukuru sana Wakristu, wazazi wenzangu na wenye wametupatia hawa watoto tukaweza kufanikisha siku hii ya leo. Katika huu msimu wa Krismasi, naomba Wakristu wenzangu tuweze kushare, tufanye cost sharing, usikuwe unakula na mwingine analala njaa. Tunaomba tuonyeshane Ukristu kwa matendo yetu. Mungu atujalie na Mungu atuneemeshe tuweze kutembea tukiwa pamoja, tuweze kushirikiana kama familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ni vizuri kuwa rafiki ya Mungu. Nani anataka kuwa rafiki ya Mungu? Very good. Jipigieni makofi basi. It is good to be afraid of God. It is good to be afraid of God. Ni vizuri kuwa rafiki ya Mungu. Mimi unaniona hapa, mimi ni rafiki wa Mungu. Na wewe je, hebu uliza mwenzako, wewe ni rafiki wa Mungu? Kwa sababu Mungu leo anatuita tuwe rafiki wake. God is calling us to be his friend. Wewe ukuwe rafiki ya Mungu. Imagine Mungu leo anakuita na unamjua Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ehe. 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 Mbinguni na duniani ni muumba wa kila kitu. Mungu ni muumba wa kila kitu ambacho kiko mbinguni na kiko dunia, na ndiye yeye huyo ambaye sasa anakuita leo uwe rafiki yake. You be afraid of him. Uwe rafiki wa Mungu. Ni ya maana sana wewe kuwa rafiki ya Mungu. Wewe ukiwa rafiki wa Mungu, hakuna kitu utakosa katika hii dunia. Mtu ambaye anajulikana sana kuwa rafiki wa Mungu aliitwa nani? Kuna mtu mmoja katika Biblia alijulikana sana kuwa rafiki wa Mungu. Na yeye alipokuwa rafiki wa Mungu alikuwa anatii kila jambo la Mungu. Akiitwa na Mungu anaitika, akiambiwa fanya hivi anafanya. Hata siku moja akaambiwa, nipatie kijana yako uende umpeleke mahali umuchinje, na ukimchinja, ukimtoa sadaka utakuwa rafiki yangu. Huyo jamaa anaitwa nani? Yes, Brandon? Abraham. Ni nani angetaka kuwa kama Abraham, akuwe rafiki wa Mungu kabisa? That is good. Kumtii Mungu, kumtii Mungu. Mtu ambaye anataka kuwa rafiki wa Mungu ni lazima amtii nani?
Ni lazima amtii Mungu kama Abrahamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Abrahamu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu anayeumba kila kitu. Abrahamu akamtii na akampenda Mungu mpaka Mungu akamuita rafiki yake. Mpaka Mungu akamuita aje? Hebu imagine ni wewe. Wewe unaitwa nani? Nani Teresia? Nani Nancy? Hebu imagine Brandon, Mungu akikuita rafiki yake. Unaweza jisikia aje? Hebu jitingise uone, kama ni mimi ningefurahia. Kama ni mimi ningelinga, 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 fanya hivi, ningelinga, ningelinga kadus. Yes, hivyo ndivyo Abrahamu alisikia. Sababu sio rahisi kutoa mtoto wako uende umpeane. Na kwa hivyo kwa sababu ya kumtii Mungu, kwa hivyo kwa sababu ya kumpenda Mungu, Abrahamu akawa rafiki wa nani? Wa Mungu. Pia kuna watu wengine ambao walimpenda Mungu kama Hana. Hana pia alimpenda Mungu na alililia Mungu, alienda akapiga magoti akamulilia Mungu, akamulilia Mungu, naye Mungu akampea kitu. Alimpea mtoto. Huyo mtoto aliitwa nani? Yes, Samuel. Unaona, ukiwa rafiki wa Mungu hakuna kitu utakosa. Ukiwa rafiki wa Mungu hakuna kitu utafanya nini? Utakosa. Hebu imagine Ana alikuwa tu ana bwana, ana nini, hana mtoto, anaona wamama wale wengine wana watoto, anaona wamebeba watoto, anawaona wananyonyesha. Wengine hata wanamtania, wanamwambia wewe kimama hiki huwezi pata mtoto, lakini akajua, oh, nitaenda kwa madaktari, akaenda kwa madaktari, hakuna vile anapata mtoto. So akaona mimi nitaenda kwa Mungu, nitapiga magoti, nitalia, nitamulilia Mungu. Oh Mungu, si unisaidie mimi nipate mtoto. Oh Mungu, wewe ndiye uliyeniumba. Mungu, wewe ndiye unayepea wamama wengine watoto. Angalia Mungu wangu sasa wananitania. Angalia Mungu wangu sasa wananisengenya. Oh Mungu, nipe mtoto umweke katika hii tumbo langu. Ah, Mungu akasikia sala lake, alafu baadaye akampatia mtoto akawa na mimba. Oh! Miezi 9 ikaisha, katoto nge nge, akaanza kuambia wale wengine, sasa angalieni, mlikuwa mnasema siwezi pata, sasa huyu ni nani? Si ni mtoto, niko na mtoto. Mungu akamjalia nini? Mtoto, kwa sababu ya kuwa rafiki ya nani? Solomon aliomba hekima na akapewa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ni vizuri kuwa rafiki wa nani? Kuwa rafiki wa Mungu ni bora kuliko kuwa rafiki wa binadamu. Kuwa rafiki wa Mungu ni bora kuliko kuwa rafiki wa binadamu. Watu wengi wanatafuta kuwa marafiki za binadamu. Tunataka mimi wacha nikuwe rafiki wa yule sababu yeye ni kibouncer, wacha nikuwe rafiki wa yule sababu anashukwa nywele vizuri, wacha nikuwe rafiki wa yule sababu ndiye anatuongoza kwa darasa. Lakini wale werevu wanachagua kuwa rafiki wa Mungu. Wale werevu wanachagua kuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo tunaalikwa leo kuwa rafiki ya Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu hatawahi kukasirisha. Nani amewahi kukasirishwa na rafiki yake? Rafiki, ona ni wengi, ona ni wengi. Lakini Mungu akiwa rafiki yako hatawahi kukasirisha. Number 2, ukiwa rafiki wa Mungu hatawahi kusengenya. Ni wangapi wamewahi kusengenywa na marafiki zao? Wow. Angalia. Kwa hivyo rafiki wako huwezi, rafiki binadamu anaweza kukusengenya. Lakini Mungu akiwa rafiki yako hatawahi kusengenya. Hatawahi kusema sema. Wengine kuonea wivu, unaonewa wivu sababu wewe pengine uko very smart, sababu wewe pengine uko very bright, sababu wewe pengine umechaguliwa kuwa prefect, sababu pengine umekuwa na kiatu kizuri, mtu anakuonea wivu, unaanza kuona mtu anasema, huyu analinga, huyu analinga, ameshukwa vizuri ndio anatulingia. Lakini Mungu hatawahi kuonea wivu, ataendelea kukupenda. Kwa hivyo ni vizuri kuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Pia hata kudanganya, Mungu hatawahi kudanganya. Ni wangapi wamewahi kudanganywa na marafiki zao? You see, rafiki. Kwa hivyo tumeona ya kwamba rafiki mwema ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa sababu tukisoma katika Zaburi, mko na vitabu mumeandika right somewhere, Zaburi 18. Hamuna, basi tutaona na nyinyi, tutaonana na nyinyi pale nyuma ya hema. Pia tunaona ya kwamba kuwa rafiki wa Mungu ni bora kuliko kuwa na utajiri. Kuna wengine wanataka sana kuwa matajiri, lakini tunaambiwa ya kwamba ni afadhali kuwa rafiki wa Mungu kuliko kuwa na utajiri. Unajua kwa sababu gani? Utajiri, watu wanatajirika katika hii dunia, lakini kesho yake unapata alikuwa na magari, alikuwa na makuku mengi, alikuwa na mang'ombe, mang'ombe zinakufa, utajiri wake wote unaisha, matoto yake yote inaisha. Unapata watoto wako na unasema wewe ni tajiri, manyumba yako yanakuja yanabomolewa. Wangapi wameangalia Israel kwa TV? Unaona vile manyumba mnaona vile zinabomolewa. Na mtu pengine alikuwa analinga kinyumba kile kikubwa ni changu, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi niko na kinyumba, mimi niko na magari, lakini vita inatokelezea, unapata bomu imebomoa kinyumba chako. Sasa kwa hivyo afadhali kuwa rafiki wa Mungu kuliko kuwa rafiki wa utajiri, kwa sababu watu wengi wanataka tu kuwa matajiri, wanataka tu kuwa matajiri, lakini hawataki kuwa rafiki wa Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vizuri tukuwe rafiki wa Mungu kuliko kuwa rafiki wa utajiri. Ukiwa rafiki wa Mungu naye atakufanyia nini? Ukiwa rafiki wa Mungu tunaona one, atakulinda vyema. Atakulinda namna gani? Vyema. Atakuwa anakulinda vyema. Wakati unakuwa rafiki ya Mungu naye anakulinda vyema, anakulinda vyema, anakulinda vyema. Kwa hivyo Mungu anakupatia malaika mlinzi, anaenda amekulinda kila wakati. Kwa hivyo ni vizuri kuchagua kuwa rafiki ya Mungu kwa sababu yeye atakufanyia makuu. One, atakulinda vyema. Pili, number two, atakufanyisha kuwa na raha na kujikinga na kukukingia maovu. Atakufanya wewe mwenye raha. Watu wengi ninaona huku duniani wanatafuta kuwa na raha, wengine wanaingia kwa mapombe, wengine wanaenda kujirebesha. Unaona wanaweka hizi nywele huku, wanakaa kama mascarecrow, ati anatafuta raha, ati ni raha. Wengine unaona hata wanajaribu kutembea hivi kama swara, anatembea hivi ati sababu anataka sasa yeye kuwa ati sasa yeye ndiye ako na raha. Wengine ni kukunywa mapombe ati ni raha tu. Na raha gani inakufanya uende ukijikojolea? Hiyo ni raha, inaitwa raha fake. Hebu sema raha fake. Lakini ukiwa na Mungu anakupatia ile raha ambayo ni genuine, ile raha ambayo haitakupoteza, haitakufanya nini? Haitakupoteza. Wengine nawaona wanaenda kujiduga madawa. Wanajiduga madawa ati usikie sasa wewe ni wewe. Unaona mtu amekodoa macho kama panya imetegwa na mtego. Amekodoa, anataka kutabuliwa. Mungu ukiwa rafiki yake atakulinda usiingie katika mafundisho mabaya. Wengine tumesikia ya kwamba wameingia katika Al-Shabaab. Anafundishwa, anapatiwa mafundisho mabaya. Wengine unaona wanaangalia mpaka TV wanafundishwa vibaya, mtu mpaka anaua mama yake. Si mumesikia hizo stories? Mafundisho, sema mafundisho mabaya. Lakini ukiwa rafiki ya Mungu utapata mafundisho mema. Utapata mafundisho mema. Tena Mungu atasikiliza sala zako. Ukiwa rafiki ya Mungu, Mungu atasikiliza sala zako. Wakati unampigia, sababu tumeona mmoja ambaye Mungu amesikiliza sala zake. Tumeona ni nani? Hana. Very good. Tumeona Hana, Mungu amesikiliza sala zake. Kwa hivyo ukiwa rafiki wa Mungu atasikiliza sala zako. Pia atakuwa na wewe hata wakati wa shida. Ukiwa rafiki wa Mungu atakuwa na wewe hata wakati wa shida. Pia atakupea uzima wa milele. Imagine. Tena ukiwa rafiki wa Mungu atakupatia mpaka uzima wa milele. Hebu ambia mwingine uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Hebu mwafanye mwenzako hivi, uzima wa milele. Uzima wa wewe haufanyi vizuri, fanya vizuri. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Mungu atakupatia uzima wa milele ukiwa rafiki yake. Eternal life.
Utakuwa na uzima wa milele. Yaani ukifa kutoka hii dunia hautaenda kwa shetani, utaenda kwa Mungu. Ni wangapi watataka wakati watatoka hii dunia waende kwa Mungu? Wow. Wangapi wangependa kwenda kwa shetani? Hakuna. Kwa hivyo kama unataka uzima wa milele ni lazima ukue rafiki wa Mungu. Tena tunaona ukiwa rafiki wa Mungu naye atakupea marafiki wengine wazuri duniani. Ukiwa rafiki wa Mungu naye atakupatia marafiki wengine wazuri duniani. Hebu angalia mwenzako mwenye mnakaa na yeye. Angalia kama ni rafiki yako. Mwenye mnakaa na yeye ni rafiki yako. Huyo mtu kama ni rafiki yako, mumezaliwa pamoja. Mumekutanishwa hapa kanisani, si ndio? Mumekutanishwa hapa kanisani na Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu ataendelea kukuchagulia marafiki wema hata shule. Hata shule. Mungu ataendelea kukupea marafiki wema wakati umekuwa rafiki yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukiwa rafiki wa Mungu naye ataweza kukupea marafiki wema kwa PMC, kwa kwaya, kwa jumuiya, kwa familia. Mungu atakupea rafiki wema. Kwa hivyo if you choose God to be your friend, then you have chosen the right friend. You have chosen the right friend. Sana tunaona tukiwa rafiki wa Mungu sio kumaanisha eti tumetoshana na yeye. Hebu imagine kuna watu wanaona ati sasa sababu anakuja PMC, yeye anafanya hivi na vile, yeye ndiye anadansi vizuri, anaona kama sasa ametoshana na Mungu. Hapana. Hebu shika masikio usikie vizuri. Kuwa rafiki wa Mungu sio kumaanisha ya kwamba ati wewe sasa umetoshana na Mungu. Hapana, ni ukuwe mtu wa kunyenyekea. Ambia mwenzako, nikiwa rafiki wa Mungu lazima nitanyenyekea. Kwa hivyo tukiitwa kuwa rafiki wa Mungu, achilia masikio sasa. Tukiachwa kuwa rafiki wa Mungu, tunaonyeshwa tuwe watu wanyenyekevu. Tunaonyeshwa tuwe watu wanyenyekevu. Watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wanapenda kutenda wema kila wakati. Ukiangalia Yesu, kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, yeye alikuwa mnyenyekevu. Ukiangalia Abrahamu alikuwa mnyenyekevu. Ukiangalia Job alikuwa mnyenyekevu, sababu alikuwa rafiki wa Mungu. Kwa hivyo yule yote ambaye anaitwa kuwa rafiki wa Mungu ni lazima awe mtu mnyenyekevu, asikuwe na kiburi, asikuwe na nini? Na kiburi. Kuna wale wanakuwa na kiburi ati sababu sasa yeye ndiye amechaguliwa, sasa yeye ndiye atafanya hivi kanisani, ndiye atafanya hivi, anakuwa sasa na kiburi kwa wengine. Hapana, wewe uwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu. Kwa hivyo tukiitwa kuwa rafiki wa Mungu ni lazima tutii, ni lazima tufanye nini? Tuwe watu wa kutii. Sasa nyinyi mnaniambia nyinyi ni rafiki wa Mungu na mumeinua mikono, na hebu niwaulize, na ni wangapi wanalalaga Sunday? Unakosa kukuja kanisani na wewe unasema ati wewe ni rafiki wa Mungu, na Sunday wewe unalala pale na hata umekojoa kwa hiyo kitanda na hutaki kuamka, na wewe ni ngorororo, ngorororo, ukipiga dole huko dui dui, unakosa kuamka kukuja kanisani. Na unajua amri ya tatu inatuambia namna gani? Inasema namna gani amri ya Mungu ya tatu? Shika kitakatifu siku ya Mungu. Ukiwa rafiki ya Mungu ni lazima ukuwe na bidii hata kuamuka kukuja PMC, hata kuamuka kukuja kanisani. Ukiwa rafiki wa Mungu, ukiwa ni PMC, hapa hukuji kupiga makelele. Hapa hukuji kupiga makelele. Wengine nasikiaga hapa na naambiwa, na nitakuja na kiboko siku moja. Ninaambiwa ya kwamba kuna wengine hapa kila wakati ninaenda kususu, ninaenda wapi, na ulikuja misa na unaona misa inaendelea. Na ati wewe ni rafiki wa Mungu. Na ati wewe ni rafiki wa Mungu. Wengine amri ya nne inatuambia namna gani? Tuwaheshimu baba na mama. Angalia wengine, unatumwa na mama yako unaanza kunuguna, kwani mimi Mungu, mimi mama mtu ndio unaona unaweza mimi sitafanya. Wewe ndiye rafiki wa Mungu sasa yule unasema hapa. Na wewe ndiye unatumwa na mzazi na unaanza kunuguna ukitikisa tumatako twako kidogo ati hivi. Wewe namna gani? Ukiwa rafiki wa Mungu wewe unatii. Unafanya nini? Unatii. Lakini kutii ni kutii yaliyo mema. Kutii ni kutii yaliyo.
Mema. Imeeleweka kutii ni nini? Kutii ni kutii yaliyo mema. Mama yako akikwambia uwe fulani utamuua. Baba yako akikwambia muroge fulani utampatia poison. Kutii ni kutii yaliyo mema. Kutii ni kutii. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki wa Mungu, ni lazima ukue mtu wa kutii. Ili tuwe rafiki wa Mungu ni lazima tufundishwe. Note this. Ili tuwe rafiki wa Mungu ni lazima tukubali mafundisho mema. Ni lazima tukubali mafundisho mema. Kama vile mnakuja PMC, hayo ni mafundisho mema. Kama vile mnakuja Kirira, hayo ni mafundisho mema. Kama vile mnasikiliza Biblia ikisomwa, tukisomewa pale na Father, tukisomewa na tukihubiriwa, tunayasikiliza mafundisho mema. Ni lazima tuwe watu wa kukubali kufundishwa. We must be trained. Look at Jesus. Yesu mwenyewe alipokuja hii dunia alipata kuna watu wengi. Alipata kuna watu wengi, lakini akachagua wangapi? Alichagua mitume wangapi? 12, 12. Akaenda akawatrain, na ndio hawa sasa unaona wako pale wakiwa mapadri. Akawatrain vizuri, akawatrain vizuri. Kwa hivyo na nyinyi ni lazima mkubali to be trained by hawa walimu wenu ambao wanawafundisha hapa, wanawafundisha kudance, wanawafundisha kuwa na tabia njema. Lazima mfundishwe Mungu ni nani mkija Kirira. Wale ambao wanakuja Kirira ndio hao ambao unasikia wanajibu vizuri. Nikiuliza Mungu ni nani, wanaweza kujibu Mungu ni baba yetu mwema aliyetuumba na akaumba vitu vingine vyote vinavyoonekana na visivyoonekana mbinguni na duniani. Very beautiful. Unaona, ukienda mafundisho lazima tutaweza kusoma mambo kama haya ili tuweze kuona, ili tusome marafiki wa Mungu ni nani na pia maadui wa Mungu ni nani. Tutaona tukienda mafundisho tutafundishwa ili tuweze kuona marafiki wa Mungu ni nani na pia tuone maadui wa Mungu ni nani. Na tukifundishwa marafiki wa Mungu ni nani, tutaona marafiki wa Mungu ni wale wote ambao wanapenda kutenda mema. Na vile vile tutaona ya kwamba wale ambao nao sio marafiki wa Mungu, maadui wa Mungu, ni wale wote wanaotenda mambo ya ushetani, mambo ya ushetani. Kama shetani mwenyewe ni adui wa Mungu, na demons pia ni adui wa Mungu. Kwa hivyo tutaona, tukikubali kwenda mafundisho, tutaona mambo mengi mema. Tutaona mambo mengi mema tukikubali kufundishwa. Rafiki wa Mungu wanafanya vile Mungu anataka tufanye. They do what is pleasing to God. Rafiki wa Mungu anafanya vile Mungu anataka tufanye. Mungu anataka tutende nini? Anataka tutende mema tu. Mungu anataka tutende mema tu. Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye. Na pia anataka tutumaini ya kwamba mwisho ya safari hii ya dunia tutapata uzima wa milele. Hivyo ndivyo Mungu tu anataka tufanye. Hivyo tu anataka tutende mema tu. Kwa hivyo kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, lazima utende mema. Lazima utende mema. Ni wangapi wangependa kutenda mema? Tutende yaliyo mema. Tutende yaliyo mema. Tuwe watu wenye akili, tuwe watu wa kutumia akili zetu vizuri, na ndio Mungu akatuweka akili hapa. Hebu gusa hapa. Hebu tikisa hivi usikie kama kuna akili. Kuna akili, sema akili, akili. Akili, akili. Mungu alitupatia hizo akili, tusitumie vyema, tusitumie vyema. Tuwaze yaliyo mema, tuwaze yaliyo mema. Hata kama ni kufikiria, ufikirie mambo mema. Ndio Mungu akatupatia hizo akili. Rafiki wa Mungu wanapenda kusoma Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu. Kama wewe ni rafiki wa Mungu, ni lazima upende kusoma Biblia. Ni lazima ukuwe rafiki wa Biblia always. Kutoka leo uwe rafiki wa Biblia. Uwe rafiki wa nini? Wa Biblia, kwa sababu rafiki wa Mungu wanapenda kusoma Biblia. Kwa sababu nini? Biblia ni kama barua Mungu aliyoandikia watu wake. It is like a letter. Wakati sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaona mtu anaandikiwa kabarua kazuri, ninakupenda kama supu ya malenge, ninakupenda kama miwa, ninakupenda kama asali. You see, barua inaandikagwa hivyo. Barua hata wewe unatamani kuiona kwa sababu iko na maneno mazuri, iko na maneno matamu. Ukisoma barua, nani amewahi kuandikiwa? Umewahi kuandikiwa tu barua?
Naona hizi ni salamu nyingi kama majani ya kichakani kutoka kwa rafiki yako, zinakuja kama jet, zinakuja kama nini? Hivyo tu. Lakini sasa nayo Biblia ni kama hiyo barua ambayo Mungu anatumia marafiki zake. If you read the Bible, itakuelezea mambo mema. Hebu niibieni wimbo, read your Bible, twende. Ehe. Read your Bible. Yes, if you want to grow, read your Bible every, every day. Inatuambia vile Mungu anafanya sasa. Wakati tunasoma Biblia, inatuambia Mungu anafanya nini sasa, atafanya nini kesho. Inatuelezea vizuri sana wale ambao wana hofu ya kesho, kesho itakuwa namna gani. Wale ambao wana hofu, Mungu anafanya nini leo. Tukisoma Biblia vizuri, itatuelezea vizuri vile Mungu anafanya. Na pia itatusaidia vile tutasuluhisha shida zetu. Tukisoma Biblia itatusaidia vile ambavyo tutaweza kusuluhisha. How you be able to solve our problems. Kwa hivyo Biblia ni ya maana sana. Mungu aliumba kila kitu. So tukisoma Biblia pia tutaona Mungu aliumba kila kitu. Tutaona ni nani mwenye uumbaji, ni nani aliyeumba kila kitu. Tukisoma Biblia tutaweza kuona mambo haya. Na ni kwa kweli wakati tunasoma Biblia katika kitabu ya Mwanzo tunaona Mungu ni yeye aliyeumba kila kitu. Ni yeye aliyeumba kila kitu. Hebu nitajie kitu moja unajua Mungu aliumba. Mungu ameumba vitu nyingi sana. Hebu nione kwa mikono kama unajua. Yes. Jua. Mtu mwingine asitaje jua. Kama ulikuwa unataka kutaja jua, weka mkono. Yes, uko nyuma kabisa. Dunia. Hizi zote ambazo mnataja, tukisoma Biblia, Mungu tutaweza kuona ni yeye aliyeumba kila kitu. Ni yeye aliyeumba kila kitu. Kwa hivyo tumpende Mungu. Tufanye nini? Tumpende Mungu, tumutumikie Mungu, tumutii Mungu, tumusikilize Mungu, tupende kusoma Biblia, tupende kusikiliza yale ambayo tunafundishwa na walimu wetu, kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Na watakaojichagulia Mungu kuwa rafiki yao, atawaongoza katika maisha yao. Atawaongoza katika maisha yao. Nishike mkono, twende. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Usiniache Bwana, niache, usiniache Bwana, usiniache. Tembea nami Bwana, tembe, si utembee, amka utembee, tembea, tembea nami Bwana, tembea nami. Turudi, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache. Umuombe Mungu, umwambie asikuache. Kila jambo ambalo utakuwa unafanya, kila jambo utakuwa, hata kama ni kusoma, hata kama ni kufanya kazi nyumbani, hata kama ni kuja kanisani, umwambie Mungu awe rafiki yako. Umwambie Mungu awe rafiki yako. Hata katika masomo yako, unapoamka asubuhi, ukifanya ishara ya msalaba kumshukuru Mungu, mwambie Mungu tembea na mimi. Mungu tembea. Hebu mwambie sasa, angalia juu, mwambie Mungu tembea nami. Usiniache Mungu. Napenda kuwa rafiki yako. Napenda Mungu sana kuwa rafiki yako. Haya Mungu, mimi ni rafiki yako. Fanya hivi, Mungu, mimi ni rafiki yako. Oh, Mungu, mimi ni rafiki yako.
Asante, nimewapenda sana. Mungu awapende, Mungu awabariki, Mungu atembee na nyinyi kama vile ambavyo mmetamani.